Ndugu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, matumaini yangu ni kwamba wewe ni mzima wa afya na unaendelea vizuri. Ikiwa leo ni tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka wa 2022, kama jinsi unavyoona nipo maeneo ya Rompwe, shamra shamra za kwenda kumaliza mwaka ndio hizo jinsi unavyoona. Na inapofika kila mwaka, kila mwishoni mwa mwaka, familia ya Moke Rodina wana utaratibu wa kutoa angalau vizawadi, chakula kwa ajili ya kusherehekea pamoja na walemavu, wajane na wasiojiweza. Na yani hiyo shughuli ndio tumekuja kuishuhudia leo na kukusogezea kwenye TV yako online. Bana, tunatoa shukrani sana kwa Mama Bahati Suzana akiwa Australia na watoto wake wote ambao wanapatikana Canada. Hiyo ni familia ambayo inajitoa mara kwa mara kila mwaka kwa ajili ya kutoa misaada na kutoa chakula angalau kwa ajili ya kumaliza mwaka. Familia ya Moke Rodina ni familia ambayo ina upendo sana. Ni familia ambayo ina watu ambao wana moyo wa kujitolea. Ndio maana waliona vema na mwaka huu wafanye mizawadi. Mimi ni Joseph Nuru Joseph Mwamposa na nyuma ya kamera yangu ni Mr. Bema Charles. Tutaenda sasa kule twende tushuhudie ni nini na nini na nini kinachoendelea. Hello everybody, my name is Joseph Nuru Joza, journalist of AC Company TV. The station TV which you watch is AC Company TV, chaguo la wengi. All you're welcoming. Kama jinsi nilivyokuambia hapa tayari tumefika sehemu husika. Kama jinsi unavyoona watu ndio wamejipanga na wanaingia ndani kwa ajili ya kwenda kuanza shughuli ya kupokea hivyo vizawadi ambavyo vimetolewa na familia ya Moke Rodina. Hapo wanaanza kuitwa majina ili waingie ndani. Huu ni uwanja wa familia hiyo ambayo imetoa zawadi kwa wajane wasiojiweza, wamama wa wanajeshi, walemavu pia. Kama jinsi unavyoona utaratibu unaendelea kuitiwa majina, wanakuwa wanaitwa majina, unaingia ndani. Yote hayo familia hii iliona vyema isherekee pamoja na watu hawa sikukuu ya mwaka mpya. Mwenyezi Mungu aibariki kabisa familia ya Moke Rodina kwa upendo ambao wameonyesha kwa hao watu ambao mko hapa. Kaa na sisi mpaka mwisho, tuna imani ya kwamba mtapata matukio yote ambayo tutakuja kuwasogezea hapa kwenye hii shughuli ya leo.
Wa baba wa mama, amjambo. Amjambo tena. Hapa tuko kundi tatu. Kuko kundi ya wabibi wa majeshi, kuko kundi ya walemavu na kuko kundi pia ya wasiojiweza. Bo umu mnaweza onekana sura zingine za wale saa zingine, mbona ule ni kiana, kuna mwenye hajiwezi iko ndani hatoki. Lakini tunataka kuambia juu ya nini tuko hapa kwa hii saa. Hapa tuko saa hizi, tuko mwisho wa mwaka. Si vile? Hapa ni kama vile niliwaambia, mimi ni Kilalo, ninaitwa kwa jina la Budisi Bitulo Clement, ambao tunashirikiana na wenzetu hapa. Tunawaza kama mmealikwa hapa ni famie jamaa ya Baba Rodina ambaye leo ni hayati na mke wake Bahati Suzana pamoja na watoto wake ambao wamoja wanaishi Kanada na wengine wanaishi Australia. Ndio waliona mwaka huu wasiupitishe bure, japokuwa shida na magumu ziko za mingi, lakini hii hesabu ya familia ya jamaa 100 wapate kugabulana na nyinyi sikukuu ya mwaka mpya. Kwa kweli walikuwa na ile nia hata waite Kavimvira mzima, lakini mwanamke mzuri anapanaka ile yenye iko nayo.
Na ndiyo maana akasema basi hii familia 100 mwende mnipatilie nazo hii shukurani na mie ya mwaka. Ndio maana tunakuja hapa, tutawapatia nyama, tutawapatia mchele, tutawapa maharagi, tutawapa sabuni, tutawapa mafuta, tutawapa na chumvi. Bo, sio vitu vinaweza kutuma. Nilisema na bunga. Na bunga. Kwa kweli tutagawa namna gani kusudi tufike tunaanza kwenda? Iko hivi, wao wanasemaka hivi, kama mtu iko na batoto mbili na mwiko na batoto kenda, hata maemezi msoko inapishana. Si vile? Ndio sama mtaona mwenye iko na batu kenda, benya na beba, mbona ni vya mingi? Mie mbona wananipatia hivi dogo? Njoo gisi muko.
Yapo kama jinsi nilivyowaambia kwamba tayari tumeshafika ndani na mgao tayari umeanza. Tutapata nafasi ya kuzungumza na wale ambao wamepata bahati ya kupokea msaada huu wa chakula. Kusema kweli, Mwenyezi Mungu aendelee kubariki familia ambayo imeshughulika na haya mambo. Bado watu wanaendelea kuitwa kwa ajili ya kupokea zawadi hizi. Niseme zawadi sababu watu waliotoa hichi kitu ni watu ambao wana moyo mwema na wana moyo wa upendo. That's why wameona vema kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya na hawa ndugu ambao mnaona hapa. Pia vile vile tunatoa shukrani zetu za dhati kwa familia hii ambayo imeshughulika kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kutuma vitu hivi ili viweze kuwafikia watu wasiojiweza, walemavu, wamama, wake wa wajeshi na watu wengine tofauti tofauti ambao unawaona hapa. Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi, na mimi ni Joseph Nuru Joseph Maposa. Nyuma ya kamera yangu ni Mr. Bema Charles, utaratibu ndio unaendelea. Kwa hiyo endelea kuwa na mimi mpaka mwisho wa ugawaji wa chakula hichi ambacho kimetolewa na familia ya Rodina, wakiwa Australia na wengine wakiwa nchini Canada.
Jambo baba.
Kwa majina unaitwa nani?
John Rosa Mado.
Leo tuko hapa, naona na wewe tayari umeshapokea kifurushi chako.
Tusiwe wanafiki sana, tuongee sana. Una kipi cha kuwaambia wale ambao walitoa msaada?
Namfurahia mama yangu sana tena sana. Mungu ambariki na amulinde, siku ingine tupate tena vile tufurahi, sisi tunafurahi kwa siku ya leo.
Hii ni mara yako ya ngapi unakuja kuchukua?
Mara yangu ya kwanza nafika hapa, niko bibi askari, bwanangu ni bolea munzoi choni, ni kapitene kufasi ya kazi kuvita.
Mama Bahati Suzana, kusema kweli watu bado wanaendelea kukushukuru kwa msaada ambao unaendelea kutoa. Bado tunaendelea na mama hapa. Mama jambo.
Jambo baba.
Naona wewe uko na yako mzigo mkononi.
Ndiyo, niko na mzigo yangu wa mafuta.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mari, bibi ya Salumu.
Mari bibi ya Salumu, wewe ni mke wa mwanajeshi lakini.
Ndiyo, niko bibi ya jeshi
Ni mara ngapi unakuja kuchukua msaada hapa?
yangu ya mara kwanza.
Una kipi cha kuwaambia watu ambao wamekusaidia, wametoa msaada wao kwa ajili ya nyie?
Tunamshukuru tu Mama Bahati kwa kutupatia msaada wa mwisho wa mwaka, kwa sababu tulikuwa na njala, tulikuwa najiuliza tutakula nini, lakini kwa msaada wake mimi naona hapa watoto watakula na mimi peke nitakula, nitashiba. Maanake sifa yake tu imrudilie, siku ingine hatukumbuki.
Asante sana, tunaendelea tu kama hivi. Kuna mama mwingine hapa na atatoa shukrani zake. Jambo mama.
Jambo sana baba.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Angelani Ngoi. Hapa maana yake nashukuru sana kwa msaada mama alitusaidia. Kwa kweli sikukuwa najiweza kama ndakula nini. Kwa neema zake Mungu ananikulisha kwa leo. E Mungu, sijui Mungu ambarikie, amujalie mahali pema. Amuzidishie mama, Mungu akuzidishie mama yangu.
Wewe furushi lako liko wapi?
Yangu hii iko hapa baba.
Ah, sawa sawa. Mama Bahati, watu wanaendelea kukushukuru. Mwenyezi Mungu akubariki na aendelee kukuzidishia. Hii ni familia ya Moke Rodina ambayo imefanya huu msaada, na bado tutapata watu wengine ambao tutazungumza nao. Kwa majina unaitwa nani?
Naita Yolande Kisamba.
Nafikiri na wewe ni mke wa jeshi.
Ndiyo, na mimi mke wa jeshi.
Ni mara ngapi unakuja kupokea msaada hapa?
Ni mara ya kwanza baba.
Una kipi cha kuwaambia watu ambao wamejitolea kwa ajili ya kuwasaidia?
Ninawapatia shukurani mama, Mungu amsaidie kabisa na Mungu amubariki na amzidishie kwenye vilitoka. Na siku ingine arudie tena apate nani ya kutukumbuka, atukumbuke tena.
Inamaanisha sikukuu ya mwaka mpya utaikula vizuri.
Yaani nitaikula vizuri kabisa, manake ninafurahi sana na hivi bwanangu haiko huko mkazi. Hapa nilikuwa sijapata vya kukula, lakini mama Mungu anamjalia neema na nikumbuka.
Bado tunaendelea na msaada, bado unaendelea kutolewa, na hapa niko na kaka, tapenda kuongea naye. Jambo kaka.
Jambo kaka.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Meshaki Matenga.
Naona tayari na wewe upo hapa, samahani kwa kutoa kofia yako. Naona na wewe upo hapa sehemu ambapo kumekuja kutolewa zawadi tofauti tofauti za mama kutoka nje ya nchi, Mama Bahati Suzana. Una kipi, una furaha gani ambayo unayo sasa hivi kutokana na haya mambo ambayo yanatokea leo hapa?
Kwa kweli mimi nafurahi sana, tunafurahi sana kwa sababu hii kitu vraiment huyu mama anatufanizia ni kitu kimoja nzuri ambayo hatukuwa tunawazia kama tunaweza pata kitu kizuri kama hiki. Lakini tunashukuru kabisa na Mungu ambariki mtu ambaye ametukumbuka. Vraiment Mungu ambariki na endelee na hii kuwa na hii roho nzuri kama hii.
Ikiwa ni mwisho wa mwaka kama jinsi unavyoona, na imani ya kwamba familia nyumbani mtakuwa fresh. Vipi maisha yako kabla hujaja kuchukua hivi vitu, maisha yalikuwa vipi?
Kabisa. Kabla sijajua kama ndakia shika hivi vitu nyumbani nilikuwa vraiment wazi, sikuwa najua kama ndapata ration, lakini hivi Mungu ashasaidia tunapata hapa. Antuka mwaka mpya kesho tutafurahi sana pamoja na watoto, vraiment tutafurahi kabisa na tutashiba.
Na nafikiri mzigo wako ndio ule pale.
Ndio.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji, kama jinsi unavyomuona kaka ndio hivyo. Tunashukuru kaka. Kuna mwingine hapa mama, samahani kidogo niongee na wewe. Jambo mama.
Jambo baba.
Kwa majina unaitwa nani?
Kito Sofia.
Naona ndio ulikuwa unakimbia kabisa na mzigo wako. Umeshapata lakini.
Nimeshapata kaka.
Una kipi cha kuambia watu ambao walikusaidia, walitoa msaada Mama Bahati Suzana kwa hichi kitu?
Sawa baba, napenda nipige shukurani kwa ajili alinisaidia. Na tumainia sikukuwa hata na vya kukula, lakini Mungu amsaidie azidishiwe tena juu ingine siku tena tukumbuke baba.
Inamaanisha kesho siku ya sikukuu, mambo fresh.
Hapa ni sawa kabisa, Mungu amubariki.
Vipi maisha yako ya kawaida ikoje?
Wapi maisha ni iko nguvu baba yangu.
Asante sana mama, sikukuu njema. AC Company TV kama jinsi unavyoona, kusema ukweli pilika pilika bado zinaendelea. Kila mtu anajisogeza kwa ajili ya kuja kuchukua msaada ambao umetoka nje za nchi. Mama Bahati Suzana, Mwenyezi Mungu akubariki. Familia Moke Rodina, kwa kweli inapendeza sana kama jinsi unavyoona. Sijui niongee na nani hapa, nasubiri kwanza wamalize, afu ndapata nafasi ya kuzungumza na walengwa ambao wako kwenye mstari kwenda kuchukua Chakula. Hii ni AC Company TV ambayo iko live hapa.
Tunacheza na furaha kwa kuona ametufanyia kitu kia sherehe nzuri. Tulikuwa tujua kama tutapata bonane kama hii. Mungu amjalie kwamba huyo nani mtoto wa Fredina kwa kuona kwa kutufanyizia sherehe
Yaani inamaanisha kesho siku ya sikukuu mambo itakuwa ni fresh.
yatakuwa fresh. Shukrani kubwa sana kwa mahali penye yuko, asikuwe na tusahau kwa kutukumbuka kwa kila mara.
Naona uko makini sana na mzigo wako. Sogeza basi hivi. AC Company, mama na wewe niongee na wewe jambo.
Jambo sana.
Majina unaitwa nani?
Naitwa kwa jina la Georgeta Nakasi.
Naona mama unajazwa na furaha sana mpaka yani ni basi tu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo baba.
Una kipi cha kumwambia mama Bahati Suzana ambaye amefanya hii shughuli ya kuwaletea chakula cha kusherehekea?
Yo wewe, nashukuru sana tena sana sana kwa kuona alikubali kutukumbuka na kutuletea mwaka mpya. Tunashukuru sana na zidishiwe na endelee kutukumbuka miaka na miaka. Mungu amubariki na Mungu amujalie neema na Mungu amuzidishie sana sana.
Mzigo wako, wewe zawadi yako iko wapi? Mzigo wako iko wapi?
Mzigo yangu mtoto alibeba.
Ah, mtoto ashabeba. AC Company TV exclusive kama jinsi unavyoona, kusema ukweli watu wamejazwa na furaha sana. Sijui bibi hapa naye ataweza kuongea kidogo, naongea na bibi. Jambo bibi.
Japo
Kwa majina unaitwa nani? Angalia kule, angalia kule, angalia kamera kule. Kwa majina unaitwa nani?
kwa jina naitwa Maua Tosha.
Naona mama na wewe ulikuja kupokea zawadi kutoka kwa mama Bahati huko. Una kipi cha kumwambia? Angalia kamera kule.
Nilifurahi kwa sababu Mungu alimsimamia akatukumbuka, na kesho tena tukumbuke alini na Mungu pamoja naye.
Mzigo wako iko wapi?
Ndugu wangu
Na asante sana. Nafikiri kila kitu kiko safi hapa.
furahi.
Asante. Bado tunaendelea. Jambo mama.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani? Angalia kamera.
Naitwa Nyasa Victorine.
Naona tayari na wewe uko hapa kuja kupokea vizawadi kutoka kwa mama Bahati Suzana ambaye ameona vema kuchangia na sisi sikukuu ya mwaka mpya. Una kipi ambacho unaweza kumwambia mama Bahati Suzana?
Namwambia asante tu, Mungu azidi kumjalia, azidi kumwongezea riski, azidi kutukumbuka tena mwaka kesho, hata ingine siku anapopata atukumbuke tena.
Ni mara ngapi unakuja kupokea huu msaada?
Mimi hii ni mara tatu.
Mara ya tatu. Da, asante sana mama, tunakushukuru kwa kuwepo wako hapa na kuja kuongea na mama live hapa. Mama anakusikiliza.
Asante, aongere sana, tunashukuru sana.
Na mzigo wako uko sehemu gani? Mbona siuone hapa? Ah, ndo huu hapa. Asante mamangu, barikiwe sana. Asante. Jambo mama.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Vumilia Salima binti wa Jean Pierre.
Naona na wewe uko hapa, shughuli inaendelea, vizawadi vinatolewa, sikukuu nafikiri itakuwa nzuri. Una kipi cha kumwambia mama Bahati Suzana na watoto wake ambao umeona vema kuagiza huu msaada kwa ajili ya sisi ambao hatujiwezi, walemavu na wake wanajeshi? Una kipi ambacho unaweza kumwambia?
Kitu kinitaza kasema kwa mama Bahati na wa binti wake, sijui niseme nini kwa muda huyu. Sikuwa nategemea nitakula nini siku ya kesho. Lakini hivi nilikuwa niko mgonjwa, lakini kupitia kuona chakula nimeshapona.
Ndio.
Niko na furaha mingi sana, nguo zilikuwa chafu sana, lakini sabuni hii nimepata, nitafua na mimi nitapendeza kama wengine. Basi Mungu awazidishie kwenye hivi vilitoka, vingine vitakayorudia vikose nafasi. Na washukuru sana.
Ni mara ngapi unakuja kupokea msaada?
Hii ni msaada wangu, ni mara ya pili. Mungu awazidishie zaidi na waendelee kuishi, awaongezee siku za kuishi.
Asante sana mama Bahati Suzana, nafikiri shukrani zinaendelea kukumiminikia kwa moyo mwema ambao uko nao na wanao. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Endelea kusaka kila mmoja ambaye amepokea zawadi yake ili atoe shukrani zake kwa mama Bahati Suzana ambaye amejitolea na moyo wa upendo. Kaka jambo, kwa majina unaitwa nani?
Jambo sana. Mimi naitwa Magambo John Julio.
Naona na wewe tayari umeshapokea. Mzigo wako kwanza uko wapi? Napenda niuone hapo. Uko wapi mzigo wako?
Kwangu mke wangu ndio ako nayo.
Ah, mke ndio yuko nayo, asante sana. Hii ni mara yako ngapi unakuja kupokea mzigo zawadi kutoka kwa mama Bahati?
Mimi ni mara ya pili hivi.
Mara ya pili.
Ndio.
Una kipi cha kumwambia? Cheza na kamera, mwambie hapa, mshukuru mama Bahati Suzana kwa hichi kitu ambacho amekifanya.
Mimi kwa hiki alipokifanya Mungu abariki sana, aendelee na moyo kama hiyo, kwa kuwa sisi kama hali zipo, si walemavu tukua tunajua pia tutatoa riski ya bonane. Tunasema shukrani sana mama, Mungu amzidishie, aendelee moyo, aendelee kabisa kutukumbuka sisi wabibi wa jeshi, walemavu, wasiojiweza, wamingi wakukua na hii kama wataanza wakakula kesho, lakini Mungu amzidishie.
Na kwa maisha yako ya kawaida unaweza kumwambia nini? Unaishi je?
Maisha yangu naishi Mungu yeye mwenyewe ndio Tuna riski ni kutoka kwa Mungu, kama hivi nimepata riski leo. Mungu amzidishie.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji, Mama Bahati Suzana, Mwenyezi Mungu akubariki. Watu wanaendelea kukushukuru kwa yote ambao wanaendelea kuwafanyia. Ni msimu wa sikukuu wa mwaka mpya. Kesho nafikiri wote wataenjoy. Ndugu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, kama jinsi nilivyokuambia kwamba shughuli bado inaendelea, na kama kwa hii hatua ambayo tunaingia ndani ni hatua ya wasiojiweza, ndio wamekuja kupokea vizawadi, wamekuja kupokea chakula kutoka kwa Mama Bahati Suzana ambaye anaishi Australia na wanaye wote hao wanaishi nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuna wanaoishi Australia na wengine wanaishi Canada. Kusema kweli, Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki familia ya MOKE Rodina kwa hii hali ya upendo ambayo wanaendelea kuonyesha. Hii sio mara ya kwanza tu, nafikiri ni mara kadhaa wanakuwa wanaandaa kitu kama hichi ili waweze kusherekea sikukuu ya mwaka mpya na watu tofauti tofauti wasiojiweza, wamama wa jeshi na walemavu pia. Na hii step ambayo tumekuwa ndani ni step ya wale wasiojiweza. Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi exclusive. Jambo.
Jambo baba.
Kwa majina unaitwa nani?
Vase.
Naona na wewe tayari umeshapokea vizawadi kutoka kwa Mama Bahati Suzana. Una kipi cha kumwambia kama shukurani?
Ndiyo, tuwashukuru baba, tunashukuru mama.
Unamshukuru kwa kipi na kipi na kipi na kipi?
Baba, na kipe vyote.
Unamshukuru, umeshapata vitu vyako, kesho ni sikukuu ya mwaka mpya.
Na ndiyo.
Unajisikiaje?
Sawa tu.
Unajisikia sawa? Yaani uko safi. Ni mara yako ngapi unakuja kupokea huu msaada?
Moya.
Ndio mara yako ya kwanza. Mama Bahati Suzana, kusema kweli watu wanaendelea kukushukuru. Mwenyezi Mungu atakulipa na aendelee kukujalia kwa yote unayoyafanya. Tunashukuru mzee.
Jambo sana papa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mie Katarina Safari.
Angalia kule. Naona tayari na wewe umeshachukua msaada kutoka kwa Mama Bahati. Una kipi ambacho unaweza kumwambia? Sasa hivi anatutizama, anataka kusikie una kipi cha kusema?
Nashukuru sana kuona natusaidia hii msaada, na sie kesho tunafete emo. Mungu amsaidie na endelee kwenye zilitoka ziongezeke.
Ni mara yako ngapi unakuja kuchukua msaada?
Mie mara pili.
Ndio mara ya pili.
Ndiyo.
Asante sana. Jambo mama.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Neema Furaha Maundo.
Naona Neema nani?
Mie Neema Furaha Maundo.
Naona tayari ushakuwa na kimfuko kyako hapa.
Ndio nishapata sana tena sana.
Na naona katabasamu mwanana. Una kipi cha kumwambia mama yetu ambaye ametusaidia huu msaada?
Bwana Mungu amubariki sana tena sana, mzidishie kila laheri. Nashukuru sana tena sana. Mungu amsaidie kabisa na amupatie nguvu, akuwe na maisha mazuri.
Na ni mara yako ngapi unakuja kuchukua msaada kwenye hii familia ya MOKE Rodina?
Bwana siwezi sabia ni mingi tu sana tena sana.
Okay.
Ndio baba bangu na mama yangu hapa.
Okay.
Ndio bananiweka mie naweza sema. Okay.
Asante sana. Tukiwa bado tunaendelea hapa, tuko na mama hapa naye ana machache ambayo anataka kuzungumza. Jambo mama.
Jambo sana baba.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Sango Alisa.
Angalia kamera pale.
Naitwa Sango Alisa. Na mimi nashukuru sana kwa kupata hii msaada. Huu mama Mungu amubariki sana sana tena sana, na azidi kumwendelesha kwenye kunatoka hivi kuongezeke tena vingine. Maake sijui nitaongea nini juu nashukuru sana mie peke naona familia yangu na mimi natenda shiba kwa leo hivi.
Una watoto wangapi?
Niko na watoto 5.
Asante sana. Tunashukuru sana familia MOKE Rodina, Mama Bahati Suzana na wanao huko sehemu ulipo, watu wanakushukuru, watu wanaendelea kumwagilia maua kwa hichi kitu unachoendelea ukifanya. Asante mama.
Aendelee na hiyo roho yake asiachilie hata.
Asante sana. Na mama mwingine hapa. Mama, sijui na wewe unaweza ukazungumza jambo.
Habari
Mzuri. Kwa majina unaitwa nani bibi?
ni Jacqueline Kanene. Ndio.
Unaangalia pale vile ili mama akuone kule. Nafikiri na wewe ushapata zawadi zako. Ziko wapi? Mbona sizioni hapa?
Iko nakula
Basha bibeba.
labda nashazibeba na mie iko nakula kushida baba.
Asante sana. Una kipi ambacho una kipi kwanza unaweza ukamwambia mama na watoto wake, kwa sababu hii ni familia ambayo inakuwa inajitolea kwa ajili ya kutoa msaada kwa watu wasiojiweza, walemavu na wake wa wanajeshi.
Sawa baba,
Una kipi ambacho unaweza kumwambia mama ambaye amejitoa na familia yake kwa ujumla?
asante baba. Mie iko nashukuru baba.
Mwambie yeye, mshukuru yeye mama kule.
Nashukuru sana kwa vyakula vyetu mlitupatia.
Hii ni mara yako ngapi unakuja kuchukua msaada hapa?
Bado.
Ndio mara ya kwanza. Jambo na mama.
Jambo sana baba.
Kwa majina unaitwa nani?
Maua Sungura.
Naona tayari na wewe umeshapokea zawadi kutoka kwa mama. Una kipi cha kumwambia mama akiwa anatutizama kama shukrani?
Ndio, nashukuru sana tena sana tena mara saba, kwa sababu munyumba sikupata na kitu hata kimoja. Kwenye riziki na kuyaka mtu ajuage kabisa. Mungu ambariki sana kabisa, aendelee na hiyo roho na Mungu ambariki kukazi yenye iko na anatumika kule. Sawa baba, nashukuru.
Hii ni mara ya ngapi unakuja kupokea msaada kwa hii familia?
Kwanza ya kwanza.
Mara ya ngapi? Na hata tena atasema. Okay, niko na mabibi hapa na wenyewe watatoa shukrani zao. Jambo.
Jambo sana.
Kama mtaongea lugha zenu za asili ni sawa. Bibi yangu unaanza hapa. Toa shukrani zako kwa mama pale.
Mawe nashukuru bwenene bwenene mikola watukolera maraka shatukano ngwetinga
Angalia kule kamera.
maraka shatukano ngwetinga pokera ugendelele na kazi, Mungu akueleze nguvu. Nashukuru bwenene, asante.
Asante mama. Bibi na wewe unaweza ukashukuru. Unashukuru pale, angalia kamera kule.
Nashukuru na Mungu amzidishie, ampatie nguvu, azidishie venye kupita hivi venye anatufanyizia msaada. Tunashukuru sana, Mungu awabariki na jamaa yake yote iwe na nguvu, itafute kadiri ya mapenzi ya Bwana.
Ni mara ngapi unakuja kupokea?
Ni mara moja.
Okay, asante sana mama Bahati na familia. Asante bibi. Nafikiri bado unaendelea kutufuatilia mama yetu mzuri, watu wanaendelea kukushukuru kwa msaada ambao unaendelea kuwafanyia. Familia ya Moke Rodina, Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki na watoto ambao walichangia kwa namna moja ama nyingine mpaka msaada huu kufika. Asante sana, Mungu aendelee kuwabariki. Asante. Shukrani nyingi bibi. Jambo.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Ya, mie naitwa Faida Jani.
Naona tayari na wewe ushapata zawadi yako.
Naishapata, nashukuru kwa bahati.
Una kipi cha kumwambia sasa? Mwambie pale.
Nashukuru sana. Napiga asanti mimi bibi ya Sumaili Faida Jani. Napiga asanti kwa bahati na kwa watoto yake, kwa shababi.
Ndio.
Wote nawajua watoto yangu.
Ndio. Asante sana, nafikiri shukrani.
Nashukuru sana baba.
Una kipi kingine tena cha kumwambia?
Siku ingine anikumbuke tu.
Asante sana. Endelea kuwa nasi mpaka mwisho.
Kengera kungisi mwaka tumujipokera hano kola tubi wakasha tutumpokera. Mungu amtabale bwene nakizi muyongezeze baraka na bibindiko.
Asante sana bibi, tunashukuru. Japo tunaendelea, mama, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naita Mwavita Jane.
Naona Mavita jana, kuna jingine jina?
Hapana, nitasema ni mke wa Kizungu, Kizungu kaka yake ya bibi ya Lubemba. Nasema aksanti sana. Aksanti sana kwa vyote wenyewe unatufanyizia hapa kwetu Uvira. Tunaona kabisa kabisa, Mungu akubariki. Mungu akubariki, abariki na kwenye hivi vyote vinatoka. Kuongezeke maradufu mama, we na jamaa yako nzima yenye kuwa kule, tunasema aksanti. Siku zingine kama mwaka kama na huyu wa hivi utukumbuke tena mama yetu.
Ni mara ngapi unakuja kupokea wewe hapa?
Ni mara ya kwanza.
Asante. Naona kuna bibi tena hapa, jambo.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Vumilia Mabandiro.
Naona na wewe tayari umeshapokea zawadi yako, una kipi cha kumwambia mama na familia yake?
Ndiyo tulishukuru sana.
Angalia pale akuone.
Tulishukuru sana ile mwaka tena alitupatia nguo na katupatia tena maharage na tukashukuru sana. Mungu azidi kumubariki au anatujua kila siku. Tunashukuru sana.
Mbona
Tunashukuru baba huyu mama, Mungu anamsaidia kwa gisi kwa natusaidia kabisa, kila mwaka natukumbuka. Mungu amsaidie kwa neema kubwa ya Mungu wa kisanga.
ni mara yako ya ngapi unakuja kupokea hapa?
Mara tatu.
Mara ya tatu. Asante sana. Shukrani zinaendelea kumiminika kama hivyo na bado tunaendelea. Nafikiri watu wameshapata kila mtu haki yake. Najua leo tukiwa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka huu 2022, kesho tarehe 1 aisee, watu tutaenjoy sana. Watu walifurahi kabisa kama jinsi unavyoona, wamepokea kila mtu zawadi yake. Familia ya Moke Rodina, Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki. Mama, maliza kama hivi mama, na wewe tumekuona ukiwa kwenye protocol ya ugawaji wa chakula, una kipi cha kuambia walioandaa hii shughuli? Aidha una salamu, shukrani? Mike ni yako. Kwa majina kwanza, majina unaitwa nani?
Ninaitwa Riziki Bahati Sikitu. Na huyu ni baba mwenyewe na bandugu yangu wenyewe huko Australia, ndio wanatuma hii msaada, na mimi nashukuru sana kuona wanapatia walemavu, wanapatia wasiojiweza. Nashukuru Mungu azidi kumzidishia kabisa. Mungu azidi kumbariki sana.
Asante baba.
Naona shughuli ilipita vizuri, kila mtu ameridhika.
Kila mtu ameridhika.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri. Kama jinsi nilivyowaambia kwamba leo ni siku ambayo ilikuwa rasmi na ni kawaida ya familia hii kufanya kitu tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2022. Kuna zawadi tofauti tofauti umeshuhudia mwenyewe, na hapa tuko na muhusika ambaye atatufafanulia kiundani zaidi kuhusu shughuli ambayo iko hapa. Atajitambulisha kwa majina afu mengine anafuata. Jambo baba.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina la Budisi Bitulo Clement, mkaaji wa Kavimvira.
Leo tulikuwepo hapa kwenye shughuli ambayo watu wasiojiweza, walemavu, wamama, wanajeshi walipata chakula ili waweze kusherehekea pamoja sikukuu ya mwaka mpya. Nilitaka kuuliza swali, je, hii ni shirika ambayo waga inafanya hivi vitu kila mwaka au?
Hiyo sio shirika, lakini ni familia ya hayati Baba Rodina Moke na Mama Bahati Suzana pamoja na watoto zake, wamoja wakiwa Kanada na wengine wakiwa Australia, ambao wanajiweka pamoja ili kuweza kushirikia pamoja na wengine na hii makundi ambao umetaja mbele kwa mwaka mpya, ambao wanaona ile kidogo ambao Mungu anawabariki wapate kugawanya pamoja na wengine.
Na kwa nini mara nyingi mnapenda kufanya kila mwaka kila mwaka? Ni kwa nini?
Bon, tunafanya kwa kila mwaka. Unaona kama kwa mwisho wa mwaka kila mtu anakuwa na pirika pirika za kutafuta kitu gani anaweza kaweka hata chenye kitamletea shamra shamra pamoja na wengine. Sasa tunakuja tunalenga hii makundi ni watu dhaifu sana ambao wanashindwa kupata ile kidogo ya kuchangia pamoja na wengine. Ndio maana sisi tunasema kwa mwisho wa mwaka tuchangie pamoja na wale ambao hawajiwezi.
Na ni changamoto zipi ambazo unakuwa unakumbana nazo? Unajua kuleta hivi vitu hapa, unaenda unavinunua mpaka vifike sehemu husika. Ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo, wale watu kuwakusanya, kuwaweka sehemu moja? Kuna changamoto ambazo unakuwa unapitia?
Kwa kweli bila kuficha mtangazaji, changamoto ni nyingi sana. Kuna wamoja wanasema sijui anakula pesa, kuna wengine wanasema hawajui sijui tumeleta vitu gani, yani maneno mengi sana. Lakini mwenyewe hajui na mwenyewe anajua, wanashuhudia wenyewe wakati watu wanapata chakula chao kadiri gisi wamekipewa.
Kwa mwaka huu wa leo una kipi ambacho unaweza kuwaambia sasa wahusika, Mama Bahati na wanao? Shughuli naona imepita vizuri. Una ripoti gani ambayo unaweza kuwaambia hapa live?
Hapa kabisa ninawaambia ya kwanza, Mungu awabariki na awazidishie kwa ile ambayo imetoka. Na ninawaambia tena shughuli hii imepita vizuri sana na Mungu aendelee, hata kama wanaweza kuungana na wengine huko, watu tafutie wengine wafadhili, ili tuone kama tunaweza kuzidisha hii hesabu ya watu 100 ambao familia 100 walikuwa leo, tuzidishe hata familia 200, tuone kama tutapunguza uzito, sababu watu ni wengi, watu ni wengi kabisa. Kuna wale wengine ambao mpaka saizi hawakupata, ila kwa udogo tulikuwa nao ndio tuliwapatia, na wengine wangali wanasubiria hapa. Tunaangalia namna gani gisi ya kuwapatia hata mnofu kidogo kidogo ya nyama tu, wanaweza kwenda kuchoma wale wengine.
Asante sana mzee wangu, Mwenyezi Mungu akubariki kwa kazi ambayo unaifanya.
Asante sana na nyinyi watangazaji.
Asante. Ndugu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, hiyo ni exclusive ambayo nimepata kwa baba ambaye anahusika na protocol nzima ya kugawa zawadi ambazo ametumiwa kutoka nje. E bana, Mama Bahati na wanao familia Moke Rodina, kwa kweli Mwenyezi Mungu awabariki. Una shukrani nyingine ambayo unaweza kuitoa?
Pia shukrani zingine ninazitoa kwa AC Company ambayo inakuwa na mratibu wake Bwana Abema ambaye anajikaza sana kuandaandaa vitu pamoja na ekipe yake yote. Zaidi sana Mungu awabariki kwa ile kazi, na tunaomba pia hata diaspora iendelee kusapoti hii AC Company ipate kuendelea mbele ili mtandao uzidi kusonga mbali sana. Asante sana.
Asante sana mzee wangu, acha nikutakie sikukuu njema.
Na asante na nyinyi.
Mimi ni Joseph Nuru Joza na behind camera ni Mr. The One and Only Abema Charles.